Yeah, welcome once again kwa Dunia Ina Mambo TV. Hii picha huyu jamaa, the president of Kenya. Hey, watu wameweka comment huko bana. Wanasema sema one word to this person. Eh? Sema one word to this person. Huyu ndio mtu ana threat watu, huyu ndio mtu anastua watu, huyu ndio mtu anatishia watu maisha. Jana alikuwa Rongai, anatishia watu maisha. Kuna madam anaita Lilian London. Lilian London, si London. Anasema hivi, if you look at the person giving threat, he should get more rest. The dead or the dead are living with him. Anasema hivi, if you look at the person giving threat, he should get more rest. The dead are dealing with him. Sad. Yes, huyu anasema ukiangalia mtu ambao anastua watu, au ukiangalia mtu anatishia watu maisha, anafaa apumzike. Kwa sababu gani? Waafu wale ambao wamekufa Sagala huko, wale ambao wamekufa Kilifi huko, wanaanza sasa kumwadhiri, kumuaffect, kumwabiga. So jamaa bana anakaa kama mtu nakufa jana bana. Na hii topic yake, topic ambayo aliongea kama kujua gari, ni topic tofauti na aliongea wakati alikuwa anatoa sijui nini, sasa alikuwa anaongea wapi? Ai, huyu jamaa unajua eleweki bwana. Na ukimwangalia sura yake, ukiangalia huyu mtu, ni mtu anakufa leo usiku, anakufa kesho, anakufa jana, mwaka haitaisha kama hajakufa. Kwa sababu angalia, mtu wangu, ulituambia ukunywangi pombe. Kama utumii pombe, we ni mgonjwa. Kama we si mgonjwa, we unatumia pombe. Kwa sababu hii uso yako iwezi kuwa mtu ambayo afya yake iko sawa. Na kama ugonjwa yako iko, kama si ugonjwa kuu, ni ugonjwa ingine inakukula mtu wangu. Kwa sababu hauna hata nywele kwa kichwa. Na unakaa kama mtu nalala, na unaongea na watu. Na unakaa kama mtu umechoka, ametoka marathon, na unaongea na watu. Mr. President, si naongea vibaya. Ni vile uso yako kwa public inaonyesha, vile body yako kwa public inaonyesha. Sawa? Hata president wa South Sudan pia alikojolea, watu waliona, watu wakicomment, wakaongea. Hata sisi tukiongea juu ya vile unaongea, vile unaonekana, si kwa baya. Kwa sababu gani? Tunaona kitu, tunaongea kitu, tunaona. Tunasema kitu, tunaona. Ai, Mr. President, kama wewe ni mgonjwa, muone daktari haraka. Kama wewe ni mgonjwa, muone daktari haraka. Wachana na hizo madawa unatumia isaidi, muone daktari haraka. Kama wewe si mgonjwa, ujiangalie kwa sababu vile uko ileweki. Mtu wangu, picha zako watu wameweka no comment. Picha yako watu wametoa maoni. Na nitaingia kwa Twitter tena nione watu wametoa comment gani. Kuna hii msichana ameandika hivyo. If you look at the person giving threat, he should get more rest. Lazima apumzike.
Ay, acha uongo wewe.
Then the dead are living with him.